Tuko na watoto shule, mahospitali bado, mifugo, shule. Sasa tunashinda sisi tutaendelea aje na tutakaa maisha aina gani? Sasa tukifanyia hivyo tutaishi maisha gani? Sasa tunaomba watusikize, sisi tufunguliwe maji ili tuendelee na maisha mazuri, na pia watoto wetu na mahospitali yetu yaendelee. Na leo kama hatutafanyiwa hayo, hatukutaenda mzuri. Tunaomba kwa hivyo watusikize, watufungulie maji leo, kwa sababu kutoka hapo si hatujui tunaendelea maisha gani ama tutakaa aje.
Saa hii tumeanza kubeba mitungi kwa migongo, wengine wetu hata hawana hiyo mitungi, tunabeba ile na kamtungi ile kidogo, kufika nyumbani hiyo maji imeisha. Sasa vile tunataka Madam DCC atusikilize na hiyo maji ifunguliwe leo, sio kesho. Sasa hii serikali hata tunashindwa inakaaje? Hii serikali inafikiria tu mambo ya 2022. Who told them watakuwa 2022? Hawaongei mambo ya leo, hawatuongeleshei mambo ya leo, hawatuambii vile tunaendelea leo ati 2022. Aya, hata huyo Ruto mwambie kama hatupati maji leo 2022 nje, tunamtoa nje. Watoto wasichana wakubwa hawajaenda shule, juu lazima waoge kila asubuhi. Leo hawajaoga, wako nyumbani. Sasa ni maisha gani haya? Tunasema hii serikali ya Jubilee imezidi kuwa tuko pamoja. Leo tunawaambia hatuko pamoja na wao.
Vile tutafanya, tutakaa chini na machairman wenu wote wa Rua zote tuzungumze, alafu tukuje tuwaambie vile tumekubaliana. Sawa? Hiyo ni sawa? Aya, kwa sasa mutanyamaza kwa sababu hatuwezi kusikizana hivi na makelele.